Nikakuta kwamba tukaanza kuzungumza juu ya Bwana, naye akasema, mhubiri, je, huoni ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho?
Way back up there in the mountain.
Huko juu kabisa milimani.
I said, sure we are. Sure, son. We're at the end time.
Nikasema, hakika tuko, hakika mwanangu, tuko katika wakati wa mwisho.
Here we are. This is the hour that we're living, brother.
Tumewasili. Hii ndiyo saa tunayoishi ndugu, tumewasili.
We're in the place. Can't you see how that mothers back out there and daddies, how they lived and grandpa and grandma?
Huwezi kuona jinsi ambavyo wale mama kule nyuma na akina baba jinsi walivyoishi na babu na nyanya.
Can't you see how Papa and Mama has lived?
Huwezi kuona jinsi mama na baba walivyoishi.
No wonder we're in a corruption today.
Si ajabu tuko katika upotovu kama huu leo.
No wonder you can preach your head off. They'll wear shorts just the same and spit in your face.
Si ajabu unaweza kuhubiri mpaka uumwe na kichwa, na wao watavaa suruali vile vile na kukutemea mate usoni mwako.
They'll smoke cigarettes and blow right at you and say, tend to your own business.
Watafuta sigara na kukupulizia nayo na kusema shika lako.
Why? Because that's the tribe they come out of.
Kwa nini? Kwa sababu walitoka katika kabila hilo.
I'm going to get to that directly, the seed of the serpent.
Nitafikia jambo hilo moja kwa moja, uzao wa nyoka.
Find out where she moves in. See why they act like that.
Tutaona mahali mwanamke anapoingilia, tuone kwa nini wao wanatenda namna hiyo.
They're the devil's children since the foundation of the world. That's right.
Wao ni watoto wa Ibilisi tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Hiyo ni kweli,
And we're nothing in left for it, just judgment's the only thing is left.
wala hakuna jambo lilosalia. Nini? Hukumu tu ndicho kitu kilichosalia.
Can't have nothing else but judgment.
Hatuwezi kuwa na jambo lingine lolote ila hukumu.
God will just whack the whole thing out, and man has done it themselves.
Mungu atakiangamiza tu kitu hicho chochote kabisa, na wanadamu wenyewe ndio wamefanya jambo hilo.
God didn't intend it to be that way, but He knew it would be that way.
Mungu hakutarajia jambo hilo hakuwa namna hiyo, lakini alijua alingekuwa namna hiyo.
That's the reason He said He would deceive all that lived upon the face of the earth, except those whose names were put in the Lamb's Book of Life before the foundation of the world.
Hiyo ndiyo sababu yeye alisema yeye angewadanganya wote walioishi juu ya uso wa dunia, ila wale ambao majina yao yaliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu.
Let's watch, read a little further down.
Hebu tusome mbele kidogo sasa.
Now I believe we're on the 12th.
Sasa ninaamini tuko kwenye kifungu cha 12.
And the 10 horns which thou sawest are 10 kings, which have received no kingdom as yet, but received power as kings 1 hour with the beast.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
These shall have one mind, and shall give their power and strength unto the beast.
Hawa wana shauri moja, nao wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
And these shall make war with the Lamb, and the Lamb shall overcome them.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda,
For he is Lord of lords and King of kings.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
And they that are with him are called the chosen and faithful.
Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
And he said unto me, the waters which thou sawest, where the whore sitteth, are peoples, multitudes, nations, and tongues.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano, mataifa na lugha.
The 10 horns which thou sawest upon the beast, these shall hate the whore.
Zile pembe 10 ulizoziona za huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba.
Watch that now, these 10 horns, these 10 kingdoms.
Angalia hilo sasa.
Hizi pembe 10, hizi falme 10.
See? That's everything falling in. What these dictators are.
Unaona, hiyo ni kila kitu kikianguka, kila vile hawa madikteta walivyo.
What's the way dictators lean to?
Angalia kule madikteta wanakoegemea.
What's it leaning to?
Unaegemea wapi?
Just look, tell me a dictator doesn't lean towards communism. See?
Niambie dikteta mmoja asiyeegemea kwenye ukomunisti. Unaona?
And they shall what? Hate the whore, the woman, the church.
Wanafanya nini? Watamchukia huyo kahaba, huyo mwanamke, kanisa.
What? Watch what's going to happen.
Lakini nini? Angalia watakayofanya.
These shall hate the whore, and shall make her desolate and naked, and shall eat her flesh and burn her with fire.
Hao watamchukia yule kahaba na watamfanya kuwa mkiwa na uchi. Watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto.
They'll blow that thing off the map that the church is. I'm standing here.
Watakilipua kitu hicho, wakiondoe kwenye ramani, hakika tu kama inavyosimama hapa.
We just had time to take up that subject there of that church and run on down through the scripture
Tulikuwa tu na wakati wa kuchukua somo hilo pale la kanisa hilo na kulifuatilia katika maandiko.
where it said, all the kings of this earth and all the shipmasters and all wail, for great Babylon met her desolation in an hour.
Mahali liposema, lilisema wafalme wote wa duniani, wa dunia hii na manahodha wote na hao wote wanaomboleza, kwa kuwa Babeli mkuu amepata ukiwa wake katika saa moja.
1 hour, her time had come.
Saa moja wakati wake uliwadia.
And all I said, rejoice, you saints, and all you holy prophets, for God has revenged the blood of the saints and your brethren upon her.
Na lo, jinsi alivyosema, furahini enyi watakatifu na nyote manabii watakatifu, kwa kuwa Mungu ameipatiliza damu ya watakatifu na ndugu zenu juu yake.
See, that's right.
Na hiyo ni kweli.
Sure, communism playing right into the hands of God.
Hakika ukomunisti unatumika moja kwa moja katika mikono ya Mungu,
That's like King Nebuchadnezzar played right in the hands to come take them Jews when they walked away.
kama tu vile mfalme Nebukadneza alivyotumika moja kwa moja katika mikono kuja na kuwachukua hao Wayahudi wakati walipotembea zao wakiwa uchi.
And sin can keep corrupting. Righteous seed can remain in there. And seed can keep corruption and corrupting and corrupting till after a while it runs out.
Nao dhambi inaweza kuendelea kuharibu uzao wa haki unaoweza kubaki ndani humo, na mbegu inaweza kuendelea kuharibika na kuharibika na kuharibika mpaka baada ya kitambo kidogo inakwisha.
It gets to a place because their mothers and daddies and so forth has lived so before us, and I went through, there's nothing left for us.
Inafikia mahali ambapo kwa sababu mama zao na baba zao na wengine wameishi hivyo mbele zetu, na huyo mwovu nini, hakuna kilichosalia kwa ajili yetu.
And you know what Jesus said? If he didn't cut the work short, there'd be not even any flesh saved.
Na unajua vile alivyosema Yesu, kama hangalifupisha hiyo kazi, hata hakungekuweko na mtu yeyote atakayeokolewa.
Can you see? Can you see why we got these? I'm not making remarks.
Je, unaweza kuona? Unaweza kuona ni kwa nini tuna mambo haya? Mimi sitoi maelezo
Arthur Godfrey's and everybody else, and Elvis Presley's and hips down the overalls and hair hanging down their necks and all these ways that teenagers are acting.
ya Arthur Godfrey na kila mtu mwajua yakiwa ya Elvis Presley na viweo chini pamoja na mavoroli na nywele zikining'inia chini kwenye shingo zao na namna hii yote ambavyo matineja wanafanya.
What does it? What is it?
Inafanya nini? Ni kitu gani?
Because it's coming out of a bunch of poor-lived, illegitimate people.
Sababu inatokana na kundi la watu haramu walioishi zamani.
Nothing left.
Hakuna kilichosalia.
Oh, they'll stand up and sing Near My God to Thee like P. Picker, Ernie, and all those others like that, sing some kind of a hymn and so forth like that.
Lo, wao watasimama na kuimba karibu na wewe Mungu wangu, kama eni mpenda vidonge na hao wengine wote namna hiyo, wanaimba namna fulani ya wimbo wa dini na kadhalika namna hiyo.
Brother, you know what? That's absolutely hypocrisy. Yes, sir.
Ndugu, mnajua nini? Huo ni unafiki kweli kweli. Ndiyo Bwana.
Man has got no business in this pulpit that gets out there and rock and roll and boogie woogie and all that kind of stuff.
Mtu hana shughuli zozote kwenye bara hii ambaye anatoka nje huko na kucheza rumba na bugi na upuzi wote wa namna hiyo.
He hasn't got one speck of business behind here.
Yeye hana hata chembe moja ya shughuli hapa nyuma.
This is to the priesthood, the call of God.
Nini kwa ajili ya ukuhani walioitwa na Mungu?
God's called ministers belong behind here.
Hapa ni mahali pa wahudumu walioitwa na Mungu,
And don't belong back here for such as that.
na si pa huko nyuma kwa watu kama hao.
That's what's the matter with it today. They've made the church no more than some lodge.
Hiyo ndiyo shida yake leo. Wamelifanya kanisa si zaidi ya lodge fulani.
Lodge is all right. If you want to do that, that's up to you.
Lodge ni sawa, ukitaka kufanya hivyo, hiyo ni juu yako.
But let me tell you, there's a lot of difference between a lodge and a church. Yes, sir.
Lakini hebu nikwambie, kuna tofauti kubwa sana kwa kujaribu kati ya lodge na kanisa. Naam Bwana.
You want to do those things in your lodge and have all them kind of parties and so forth, that's up to you.
Ukitaka kufanya mambo hayo yote kwenye lodge na kufanya karamu hizo zote na za namna hiyo na kadhalika, hiyo ni juu yako.
But brother, the church ought to be swept from the pulpit all the way to the basement. Right!
Lakini ndugu, kanisa linapaswa kusafishwa tangu mbarani kote kote mpaka kwenye orofa ya chini. Hiyo ni kweli.
I don't mean swept with the new windows and so forth.
Simaanishi kufagiliwa na madirisha mapya na kadhalika.
I mean with an old-fashioned God-sent revival that'll scatter the thing from one side to the other. Yes, sir.
Inamaanisha kwa ufufuo wa mtindo wa kale uliotumwa na Mungu ambao utatawanya kitu hicho kutoka upande mmoja hadi mwingine. Ndiyo Bwana.
Like turning a light, electric light on a bunch of roaches around the cob of an apple.
Ni kama kuwasha taa ya umeme kwenye kundi la mende kwenye ganda la tofaa.
Yes, sir. They'll scatter when the light flies.
Ndiyo Bwana, watatawanyika wakati taa inapowashwa.
What? They have one mind, give their power.
Sasa angalia, hao wana shauri moja kumpa nguvu zao.
I'm below that now. The ten horns, yes, now.
Niko chini ya hilo sasa, zile pembe 10. Ndiyo sasa.
For God has put in their hearts to fulfill His will.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake.
There you go.
Haya basi,
And to agree and give their kingdoms unto the beast until the words of God shall be fulfilled.
na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama falme zao, hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Now, and the woman which thou sawest is the great city which reigns over all the kings of the earth.
Sasa yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkuu wenye ufalme juu ya wafalme wote wa nchi.
Now, there's not no need of pushing around. We know that is the Catholic power.
Sasa hakuna haja ya kusukumana, tunajua huo ni serikali ya ukasisi wa Kikatoliki.
There's no need, there's anybody, I believe that just as firm as I believe it, I have received the Holy Spirit.
Hatuna haja ya mtu yeyote. Ninaamini jambo hilo kwa udhabiti tu Kama ninavyoamini ya kwamba nimempokea Roho Mtakatifu.
I believe that just as good as I believe that I'm a Christian standing here today, that Catholic hierarchy is the Vatican City is the city that sits on the seven hills.
Ninaamini jambo hilo vizuri tu kama vile ninavyoamini.